Kero ya muda mrefu ya wazee wastaafu wa iliyokuwa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kutoka Nzega, mwanahabari wetu Ufoo Saro anaripoti.
Katika mikutano yake mbalimbali aliyoifanya leo akiwa viwanja vya polisi mjini Nzega mkoani Tabora, Dr. Slaa amesema ni jambo la aibu wazee ambao hawana tena uwezo wa kufanya kazi kudhulumiwa haki yao, hivyo endapo Watanzania watampa ridhaa ya kuongoza nchi, kati ya mambo atakayoyapa kipaumbele ni pamoja na hilo.
Na mara ya mwisho wamedai haki yao, serikali kwa kisingizio iliwalipa, na kati ya waliolipwa wako waliopewa cheki ya shilingi 3, na wote mnaweza kuelewa cheki ya shilingi 3 maana yake nini. Hata ile karatasi ya cheki ni zaidi ya shilingi ya fedha ambazo wamepewa. Lakini serikali ambayo hawa wazee wameitumikia kwa maisha yao yote, nguvu zao zimeishia hapo. Sisi tumefika hapa tulipo kwa ajili ya hawa wazee.
Dr. Slaa amesema utatuzi wa swala hilo utaenda sanjari na kuwachukulia hatua za kisheria watu waliohusika kuhujumu shilingi bilioni 117 ambazo zilitolewa na serikali ya Uingereza kwa ajili ya kuwalipa wazee hao, huku akiwaahidi wakazi wa wilaya Nzega ambao walikuwa eneo la mgodi wa Resolute na kuhamishwa bila kulipwa fidia, atahakikisha wanapata haki zao. Kwa upande wao, wagombea ubunge wa majimbo ya Bukene Bwana Joseph Kulwa na jimbo la Nzega Bwana John Meza wamewataka wananchi kufanya mabadiliko ya kweli kwa kumchagua Dr. Slaa awe rais na kumpa wabunge wa kutosha ili aweze kubadilisha hali za maisha walionao hivi sasa kwa kutumia rasilimali zao ambazo kwa sasa zinawanufaisha wawekezaji peke yao.
Wakiwa na kesi wanakuja wilayani, wakitaka pesa zao za benki wanakuja wilayani. Lazima ulipie kwenda kuchukua hela yako. Lakini pale wana chama kikubwa sana cha ushirika Igembe Nsabo. CCM imewasaidia kufarakana na chama hicho, kinakufa pale na wao ni mafukara. Lakini chama cha ushirika ni chombo cha kwanza katika jamii ambazo wakulima ni wengi.
Kwa sababu halijapata mbunge, mimi ninawahakikishia kuanza na kitongoji kuweka uongozi wa maendeleo. Nitahamia ngazi ya kata, ya kijiji, kuweka kamati ya maendeleo.
Mgombea urais huyo amefanya mikutano ya kampeni zaidi ya 8 katika jimbo la Nzega, Bukene na Igunga mkoani Tabora na kuanza safari ya kuelekea katika jimbo la Kahama mkoani Shinyanga ambapo amepata mapokezi makubwa na anatarajiwa kuendelea na mikutano yake ya kampeni mkoani humo kabla ya kuelekea mkoani Mwanza. Nikiripoti kutoka Nzega mkoani Tabora, mimi ni Ufoo Saro wa ITV.
Mgombea urais wa Zanzibar.